Yesu asifiwe. Basi tunaweza tukaketi. Amen. Nahitaji mtu kunisomea maandiko. Wangapi walikuwepo wiki ile nyingine iliyopita? Ambao hawakuwepo. Okay. Nani anaweza akasummarize kidogo tulichojifunza wiki ile iliyopita? Pastor Martha, si ulikuwepo? Unaweza ukatusummarize kidogo?
Bwana asifiwe. Somo letu wiki hiyo iliyopita lilikuwa linahusiana na kumtumikia Mungu pamoja na mali zetu. Mwalimu akafundisha. Mimi ninachokumbuka na nilichokichukua ambacho kinaweza mimi kunisaidia, alisema kuachana na ile michango ambayo inaendelea hapa kanisani, unaweza kumtumikia Mungu kwa kitu gani ambacho kinakuwa ni mwendelezo. Sio kwamba mtu ukishatoa michango, yaani usubiri kwamba michango ambayo inakuwa inatangazwa kanisani, ukishatoa hiyo michango then ndio hiyo imeisha. Lakini unaweza, kwa sababu kanisa lina mahitaji, unaweza ukajichagulia kitu kimojawapo ambacho kitakuwa ni kitu cha mwendelezo wa kitu ambacho sio mzigo. Na akatoa mfano kwake yeye mwenyewe, alijichagulia vitu kuanzia mwaka 2017 ambavyo anavifanya mpaka leo. Mfano akasema kuweka bando la baba, na akaja stili bado akawa ananunua maji ya wachungaji. Akasema anamtumikia Mungu kwa kutoa kwa mwendelezo, sio kwamba kutoa kusiwe tukio kwenye maisha yetu, lakini kwa sababu nyumba ya Mungu ipo na ina mahitaji, tunaweza tukamtumikia Mungu kwa mwendelezo. Ukachagua ni kitu gani kimojawapo ambacho unaweza kukichukua hicho alafu ukakifanya kwa muda mrefu, yani kikawa ni maisha pasipo kuacha. Na ndo walitoa mfano wa yeye mwenyewe the way ambavyo ana.
Asante sana. Nadhani tumeelewa. Kwa hiyo somo letu linahusu jinsi ya kumtumikia Mungu na mali tulizonazo na fedha tulizokuwa nazo, lakini nilijaribu kidogo kujaribu kuonyesha au jinsi ambayo tunaweza tukamtumikia Mungu ni kama hiyo, kujiwekea kumtolea Mungu kwa mwendelezo bila kuacha. Na kama alivyosema kuna baadhi ya vitu ambavyo niliamua kufanya, na wakati naamua kufanya sikuwa wakati ambao nilikuwa na hela, ni wakati ambao sikuwa kabisa na hela, yaani sikuwa kabisa naingiza kitu chochote, sikuwa na kazi, sikuwa na kitu chochote. Na kitu ambacho kilinisukuma sana kufanya, nilikuwa napenda sana kusema sina. Yaani kwa mfano Sele alikuwa labda akiniambia, "Sister, nisaidie kama 10,000," namwambia sina. Kuna hiki nasema sina. Yaani nilikuwa nasema sana sina kwa sababu kweli sikuwa nacho, kwa hiyo nilikuwa napenda sana kusema sina. Na kuna siku Roho Mtakatifu akanifundisha akaniambia, utakuwa kama shangazi yako. Okay. Shangazi yetu alishafariki. Shangazi yetu sisi ni alikuwa anafanya kazi mwajiriwa serikalini, alikuwa anapata mshahara, alikuwa na hela zake, lakini alikuwa hajawahi kutumia hela zake kwa mtu mwingine yoyote. Hela zake zote alikuwa anaziweka benki.
Maisha yake yalikuwa yanaendeshwa na baba yangu na baba mdogo. Umeme ukiisha baba atamtumia. Yaani anasema sina hela, sina hela, sina hela. Mpaka anaumwa siku ambayo yaani ile wiki muda ambao alikuwa anaumwa mpaka akafariki. Aliacha hela nyingi sana kwenye account. Lakini kumuuguza, kufanya kila kitu walikuwa wanafanya akina baba. Sasa Roho Mtakatifu akaniambiaje? That is a spirit, hiyo ni roho. Na shangazi yenu ameshafariki. So ipo, lazima mtu mwingine aichukue iendelee. Akaniambia you are the perfect candidate. Kwa sababu nilikuwa tayari napenda kusema sina, yani sina hela bwana. Mimi sina, yani nilikuwa nasema hivyo, nilikuwa naona tu ni kawaida. Kwa hiyo aliponiambia vile nikasema Na hakuna mtu yoyote ambaye shangazi alipofariki hakuna mtu aliyeumia, yani walikuwa wanaona kawaida. Kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye alisaidiwa kitu chochote na shangazi. Zaidi ya kusema shangazi alikuwa anatunyanyasa na kutumia hela zetu. Mkienda nyumbani kwake kumsalimia siku ambayo mnaondoka, alikuwa anakaa Shinyanga. Siku ambayo mnaondoka, mnamnunulia umeme, anawapa bili ya maji kwamba mmetumia. Yaani lazima ile siku ambayo ndo mnaondoka, mnamnunulia umeme namba luku anawapa, mnamnunulia umeme wake ambao mmetumia, mnamlipia bili ya maji. Nyumbani kwake hakuna kutumia pasi ya umeme. Friji linawashwa mara moja, likishapata baridi linazima. Ndio ilikuwa maisha yake. Yaani alikuwa hatumii hela yake kwa mtu yoyote. So Roho Mtakatifu ananiambia unapoendelea kusema hauna, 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 utakuwa kama shangazi yako. Nikasema hapana. Ndio bahati nzuri, ndio mwisho siku hiyo, nadhani ndio wakatuita kanisani viongozi, ndio wakatuambia kuna mahitaji haya na haya kanisani. Nikasema this is it, na wewe Mtakatifu ndio ambaye ulinifundisha. Kwa hiyo nikasema nitaanza kutoa. Kwa hiyo tangia pale nikaacha kabisa kusema sina hela. Yaani ni bora niseme tu natafuta, lakini kuliko kusema sina. Kwa sababu maandiko yanatuambia katika Yohana nadhani 5, let me see. I don't remember Yohana ngapi, lakini ni kwamba Yesu Kristo alikuwa anafundisha wanafunzi wake, akawa anawaambia kwamba ile roho ya Mungu, yani it's quickening your body, na the words that I say to you, they are spirit. Kiingereza ndio imezungumzia vizuri kuliko tafsiri ya Kiswahili kidogo, kwamba maneno ambayo tunaongea ni roho. Kwa hiyo kama maneno ni roho, ina maana maneno yana quicken our body, yanatuuisha, yanatupa uzima kwenye miili yetu. Kwa hiyo hata tunaposema kwamba sina hela, yani that is, it's a spirit, ni roho ambayo ina lazima ije itende kazi. Kwa hiyo lazima utajikuta kila siku unakuwa katika mazingira. It's John 6. Yes, Yohana 6. Naomba tusomee tuone.
Yohana 6:63. Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Narudia. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 6:63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Amen. Sasa mkipata muda mkisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza ndio inaleta maana zaidi, kwa sababu maneno ambayo tunazungumza ni roho, ni spirit ambayo yanafanya kazi, yanatenda kazi, yani lazima yatimie. Kwa hiyo akanifundisha lazima uache kusema sina hela. Yaani hiki ni kitu ambacho lazima tuanze kujifunza na tufanye maamuzi kuanzia sasa hivi. Hatutakiwi kusema hatuna hela. The more tunavyozidi kusema hatuna hela, ndivyo tunavyozidi kutengeneza inakuwa katika uhalisia kwenye maisha yetu ya kila siku. Amen. Sasa tuendelee. So katika hilo basi tuone vitu gani ambavyo vinaweza vikakufanya uweze kumtolea Mungu kwa namna ya tofauti. Amen. So katika kusoma na kuangalia nilipata vitu vitatu. Katika hivyo vitu vitatu nadhani vitu viwili vya kwanza vinaendana na kimoja kinakuwa tofauti. Ambacho cha kwanza kinazungumzia upendo Na cha pili ni mahusiano, upendo na mahusiano. Aya, sasa katika upendo na mahusiano hapa tutaangalia sana sana upendo ambao mtu binafsi anao kwa Mungu na mahusiano ya mtu binafsi na Mungu. Hivi ni vitu vikubwa sana ambavyo vinachangia utoaji wetu kwa Mungu. Amen. Kwa hiyo lazima tujitafakari, tujiangalie, tujichunguze, upendo wangu kwa Mungu ukoje? Mahusiano yangu na Mungu yakoje? Na hapa mahusiano ambayo tunayazungumzia au upendo tunazungumzia ni binafsi, yaani wewe mwenyewe binafsi unampendaje Mungu na mahusiano yako na Mungu yakoje? Kwa sababu katika Yohana 15 mstari wa 13, tusome hapo tutaona kitu. Yohana 15:13.
Yohana 15
13.
15 mstari wa 13. Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Amen. Aya. Katika Yohana 3:16 inatuambia kwamba Mungu alitupenda, alipenda ulimwengu akamleta mwanawe wa pekee, si ndio? Kwa hiyo tunaona cha kwanza ni upendo. Mungu alitupenda sisi. Alivyotupenda hakuangalia madhaifu yetu, hakuangalia vitu ambavyo tulikuwa navyo. Alivyotupenda akamtoa mwanawe wa pekee, Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona katika upendo, kitu kikubwa ambacho kipo katika upendo, lazima kuwe kuna kutoa, lazima kuwe kuna sacrifice. Yaani hakuna upendo wowote ambao uko hapa duniani bila sacrifice. Mtu yoyote asikudanganye. Kama mtu yoyote anakuambia anakupenda na hasacrifice chochote kwa ajili yako, upendo unakuwa sio wa kweli. Mfano mzuri ni Mungu. Alitupenda akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo kama sisi tunasema tunampenda Mungu, lazima tumpende Mungu. Na kama tunasema kweli tunampenda Mungu, lazima tu sacrifice. Kutoa kwa kusacrifice kwa ajili ya Mungu. Yaani hakuna namna nyingine. We have to sacrifice. Yaani kama tunasema kuna upendo, upendo unaendana na sacrifice, kutoa. Amen. Kwa hiyo tunajifunza. Kwa kama tunampenda Mungu, lazima tujifunze kutoa, kwa sababu mfano wa Mungu, yeye alitupenda akamtoa mwanaye. Kwa hiyo na sisi kama tunasema tunampenda Mungu, tunaweka mahusiano mazuri na Mungu, lazima tutoe, tu sacrifice chochote tulichokuwa nacho. Si lazima ni fedha. Kuna kusacrifice vitu vingi kwa ajili ya kusema unampenda Mungu. Kuna muda wako, kuacha muda wako ukasema hivi nafanya kwa ajili ya Mungu. Kuna kusacrifice mwili wako, tutakiwa ufunge. Amen. Ufunge ili uweze ku take hold of this body. Hiyo ni sacrifice ambayo lazima tufanye kwa ajili ya Mungu kama tunasema tunampenda. Kuna kusacrifice vitu vingi sana. Kuna watu wanaachana na ndugu zao kwa sababu ya Kristo. Kuna watu wanapitia matatizo kwa sababu ya Kristo. This is all sacrifice ambayo lazima tufanye kama kweli tunampenda Kristo. Amen. Na mojawapo nyingine ni kutoa. Yaani kutoa it's a sacrifice. Lazima tujidhabihu. Lazima tujidhabihu kwenye kutoa. Yaani hapa ndio itaonyesha upendo tuliokuwa nao. Amen. Na hii pia itachangia mahusiano. Kwa sababu kama mahusiano yetu ni mazuri na Mungu, kwa lazima tutoe. Tukiangalia mfano, tumefundishwa baraka zetu Yesu alipokuja, alipokufa msalabani, mwalimu alifundisha. Bahati mbaya sijahudhuria hapa katikati, lakini nakumbuka Jumapili alipotufundisha akasema Yesu alipokufa msalabani ilikuwa kwa ajili ya vitu vitatu: kwa ajili ya kuondolea dhambi, kutuponya magonjwa na kutufanya kuwa warithi wa baraka alizopewa Abraham. Na tunajua jinsi Abraham alivyokuwa. Abraham alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Alimwamini Mungu kwa kila kitu, na Abraham alitoa. Ukiangalia zile baraka ambazo Abraham alipewa, Mungu alimuongezea baraka nyingine baada ya kukubali kwenda kumtoa mtoto wake kwa ajili ya Mungu. Amen.
Kwa hiyo Abraham alipokubali kwenda kumtoa Isaac, Mungu alimpa baraka zingine, aliongezewa baraka zingine. Kwa hiyo tunaona katika kila ambako tunatoa kwa kujidhabihu, Mungu huwa anasema kitu. Tunaweza tusisikie au tunaweza tusielewe, lakini baada ya muda kuna vitu tutakuja kuona na vinakuwa chanzo, ni kwa sababu kuna siku, kuna sehemu ulikubali kujitoa, kujidhabihu kwa ajili ya Mungu. Amina. Ehe. Na kitu kingine sasa ambacho watu wengi tunakuwa kinatusumbua. Mwingine anasema sasa mimi kitu changu cha kutoa ni kidogo, hela yangu ni ndogo, au sina kipato kikubwa. Lakini kumtolea Mungu lazima uwe na kitu mkononi cha kutoa. Huwezi kutoa kama hauna kitu. Hapa hatuwezi kukataa, lazima uwe na kitu mkononi ambacho unacho. Ndio tutasema hiki ndicho nitakachomtolea Mungu. Amina. Ehe. Aya, tuangalie mfano ule wa Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 12. Wafalme wa Kwanza 17:12.
Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 12. Biblia inasema, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni chini ili ningoje nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe.
Amen. Sawa, hii ni historia ambayo ilitokea kipindi cha Eliya ambapo kulikuwa kuna ukame, hakuna mvua. Kwa hiyo chakula kilikuwa hamna. Na hii pia ilimuathiri hata mwenyewe Eliya, kwa sababu na yeye yupo kwenye nchi, kwa hiyo kulikuwa na ukame, kwa hiyo na yeye mwenyewe alikuwa hana chakula. Lakini tunaona akakutana na huyu mwanamke. Lakini alimuuliza, kusoma juu Eliya alimuuliza una nini? Yaani alimuuliza una nini? Ndio huyo mwanamke akamwambia huo mstari wa 12 kwamba mimi hapa nina unga kidogo na mafuta, nataka naokota kuni nikapike ili nikafanye nitule mwanangu tufe, kwa sababu ndio kitu cha mwisho tunacho. Lakini Eliya akamwambia nipika, lakini nipe mimi kwanza nile. Amen. Tunaona kwa hiyo kwenye kutoa lazima tuwe na kitu cha kumtolea Mungu, hata kama ni kidogo, haijalishi kwa Mungu. Mungu anaangalia una nini mkononi ambacho unaweza ukamtolea. Unaweza ukasema mimi labda hapa na shilingi 500, mimi na 1000, mwingine anasema mimi na 50,000, mwingine anasema mimi na milioni, mwingine anasema mimi na bilioni za hela. Kwa sababu tukiangalia Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake katika yule Bwana aliyewapa zile talanta, alimpa mwingine 5, alimpa mwingine 2, alimpa mwingine 1. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa jinsi anavyotupatia fedha na jinsi maisha yetu yalivyo, anajua kila mtu ana kiasi gani cha hela ambacho anacho. Lakini anataka kile ambacho amekugaia umtumikie Mungu kwa hicho hicho. Kwa hiyo ndio maana ninaposema mahusiano mazuri na Mungu na upendo wa Mungu, hii haitakuathiri kabisa, kwa sababu mfano mwingine, yule mwanamke alienda kutoa hekaluni sadaka, alitoa hela ndogo kabisa, na Yesu akasema huyu ndio ametoa zaidi yenu wote nyinyi Mafarisayo. Amen. Kwa hiyo usiangalie kile ambacho unacho kama ni kidogo, maana hata mimi nilikuwa hivyo, nilikuwa nasema sina sana, kwa sababu kweli nilikuwa sina, lakini Mungu anathamini hata kile kidogo ambacho unacho, hata kama ni 500, hata ni 1000, 10,000, Mungu huwa anakithamini sana kama kukitumia kwa ajili yake. Kuna mstari mwingine ambao huo unazungumzia ni ule wa Paulo, alisema ule wa kucontent, yani sijui ni naomba mniangalizie kwamba Paulo alisema yes, kuridhika ile, lakini ni kwamba Paulo alisema kwa kidogo nilichokuwa nacho, yani nita Joshua, you remember that scripture ambayo ya Paulo, to content in kutosheka. Anyways, lakini ni kwamba ule mstari ukiusoma vizuri, Paulo alikuwa anawafundisha watu, anawaambiaje, jinsi nilivyo mimi nitamtumikia Mungu, aidha niwe na hela, aidha siwe na hela, nitaridhika nani, nitazidi kumtumikia Mungu. Amen. Ngoja akiupata tutausoma.
Kwa hiyo usiangalie kile kitu kidogo ambacho unacho ukasema sitaweza kufanya. Kwa mfano, tuchukulie mfano kwa wiki hii, labda kwa mfano umepata shilingi 50,000. Umepata shilingi 50,000, umefanya majukumu yako yote ambayo unafanya, mmekula, labda umenunua umeme, umetoa mchango, umefanya kila kitu, labda umemsaidia na mtu mwingine. Lakini siku nyingine ukapata 40,000. Usipunguze kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa unafanya kwa sababu umepata 40,000. Ukasema sitatoa kwa sababu ya shilingi 40,000. Ile hela uliyopata shilingi 40,000 ipunguze matumizi, lakini fanya vile vile. Umeelewa? Kwa mfano ukiwa na shilingi 50,000, sadaka unatoa labda shilingi 5,000. Ukipata siku nyingine ukapata shilingi 40,000, usiache kutoa sadaka kwa sababu umesema nimepata shilingi 40,000. Kwa kama ulitoa 5,000 wiki iliyopita, punguza the amount. Kwa unaweza ukatoa 4,000. Umeelewa? Kama ulikuwa una 50,000 unakula chakula cha 10,000. Ukipata hela kidogo, usiache kula kwa sababu umepata hela ndogo. Kula, lakini kula kile chakula ambacho kitakutoshea kwenye ile hela muda huo. Ila sisi watu wengi huwa tunapenda kuacha vitu vingine kufanya. Unasema hela yangu imepungua, kwa hiyo sitafanya kitu, sitatoa mchango, nitasubiria wiki ijayo, au sitampa mtu deni lake kwa sababu nimepata hela kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo unapopata hela kidogo, matumizi yako yawe vile vile, lakini punguza the amount of money. Kama mtu ulitakiwa umrudishie 20,000 na wewe haitoshi, umrudishie hata 10,000, hata 8,000, lakini usiache kabisa kufanya. Wafilipi 4:11. Okay, tusome Joshua, Wafilipi 4:11.
Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhihiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Amen. Huo mstari ni mzuri sana na ndio ambao tunatakiwa, Paulo alikuwa anajaribu kuwafundisha watu. Yaani usiache kufanya kitu kwa sababu hauna, usiache kufanya kitu kwa sababu kimepungua. Yaani fanya vile vile. Amen. Hapo tumeelewana kidogo. Amen. Aya, lakini tunaona kwenye kumtolea Mungu kwa namna hiyo huwa kuna faida ambazo tunapata. Unaweza kuzipata sasa hivi ukaja ukapata baadaye. Amen. Tuangalie mfano wa Kornelio. Alikuwa Muitaliano, hakuwa Myahudi, lakini alikuwa anatoa, alikuwa anahudumia watu, na watu walikuwa wanahudumia, kumbuka, walikuwa Wayahudi, maana ndio jamii alikuwa nayo. Aliwafanyia kila kitu, kila siku ya maisha yake, na alikuwa anazingatia ibada. Yana maana ikifika ule muda wa kwenda kusali, wa kusali, alikuwa anasali na familia yake. Ikifika muda wa kutoa, alikuwa anatoa. Lakini hakuwa Myahudi mpaka ikamfanya Mungu akasema hapana, huyu mtu lazima aje kwangu, yaani lazima nimkomboe, lazima wokovu uende kwenye nyumba yake, kwa sababu ya utoaji wake alikuwa nao na kumpenda Mungu, japokuwa hakuwa Myahudi. Mungu akamuitia Peter aende kumsaidia. Amen. Kwa hiyo kwenye kutoa kunaleta vitu kwenye familia yetu, na Kornelio hakuokoka peke yake, aliokoka yeye na nyumba yake yote, mpaka wafanyakazi wake waliokuwa mle ndani waliosikia neno. Umeona? Kwa hiyo mahusiano binafsi wa kumpenda Mungu na kutoa kwa kile kitu ambacho tunacho huwa kinamvuta Mungu kwenye maisha yetu kuja kutuangalia na kusema hapana, huyu mtu amefanya kitu kwa muda mrefu, lazima ni mreward. Amen. Mfano mwingine tunaona wa Abraham baada ya kumtoa Isaac, Mungu akampa baraka nyingine. Mfano mwingine tunaona kina Solomon, King Solomon alivyomjengea Mungu hekalu, alivyotoa, Mungu akamjia akamwambia unahitaji nini? Niambie unahitaji nini? Akasema mimi nataka hekima. Yaani ilikuwa kwa sababu ya vile vitu ambavyo walikuwa wanamtolea Mungu bila kuacha. Amina. Wakati wa kipindi cha mitume, Tabitha ambaye ni Dorcas alikuwa anajitoa kwa ajili ya wanawake wenzake, kuwanunulia vitambaa, kushona, kuwasaidia mpaka siku alipokufa.
Wale wanawake wakakataa, wakasema hapana, huyu mtu amekuwa akitusaidia, tunamhitaji. Akarudishiwa uhai wake. Amina. Kwa hiyo tunapozidi kumtolea Mungu, kuna vitu Mungu huwa ambavyo anaviweka reserve kwa ajili ya maisha yetu. Siku unapopata shida au siku akiona kuna uhitaji, huwa Mungu anarudi na kukuangalia na jinsi ya kukusaidia na kukuletea msaada. Amen. Aya, sikuwa na vitu vingi sana, lakini sasa leo nataka tena tujifunze kitu kingine practical. Amen. Amen. Last week ndiyo nilizungumzia kuhusu kutoa kwa kuendeleza. Amen. Sasa na leo nataka hiki ni kitu kingine ambacho Mungu alinisaidia kunionyesha jinsi ya kufanya, nikaona matokeo. Amina. Okay. So wote hapa huwa tunaomba kwamba tunahitaji hela, si ndio? Huwa tunaenda mbele za Mungu na Mungu nahitaji hela. So nikiuliza swali, kwa mfano Mzee Masanja, mtoto wako akikufuata kama baba ninahitaji hela, akasema tu hivyo hivyo, utamwambiaje? Utampa kiasi gani? Kiasi alichokuomba, eh? Na wewe ulichonacho. Amina. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunatakiwa tuanze kuomba kuhusu hela. Yaani Mungu unahitaji hela. Yaani lazima tuombe kwa sababu kwanza Mungu ni baba yetu. Amen. Na anatusikiliza. Yohana 14:14 Yesu alisema, ask anything I will do it for you. Umeelewa? Hebu tusome Joshua Yohana 14:14.
Yohana 14 mstari wa
14.
14. Biblia inasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Amen. It's very simple, ni rahisi sana. Amesema ukiniomba neno lolote kwa jina langu nitakufanyia. Kwa hiyo tunahitaji fedha, tunahitaji hela. Kila mtu anajua anahitaji hela. Kwa hiyo lazima tujifunze kumuomba Mungu hela. Lakini kumuomba Mungu hela lazima tuwe na ufahamu. Amen. Unataka hela kiasi gani? Usiseme tu Mungu nahitaji hela. Sema kiwango unachokihitaji. Na utajuaje kiwango unachokihitaji cha hela? Lazima ujue matumizi yako ya hela ni kiasi gani. Kama ni kwa wiki, kama ni kwa mwezi ama kwa siku. Wangapi wanajua matumizi yao ya hela tuseme kwa wiki wanatumia kiasi gani? Adela, wewe mchumi unajua. Wengine, nani anajua kwa wiki anatumia kiasi gani cha hela? Ehe, baba hapa anajua. Ehe, mwingine? Okay, ehe. Unaona, kwa unajikuta watu wengi huwa hatufuatilii tunatumia kiasi gani cha hela. Umeelewa eh? Tunapata hela nyingi sana lakini hatujui tunazitumiaje. Kwa hiyo sasa vitu vingine tuanze sasa kujifunza taratibu tu. Lazima ujue matumizi yako ya hela kwa wiki. Kuna kama haujui, tunaweza tukaanza Jumatatu. Kwa hiyo ikifika Jumatatu, ikifika jioni andika, nimetumia kiberiti kiasi fulani, nimetumia umeme kiasi fulani, nimetumia hiki, nimemtumia rafiki yangu kiasi fulani. Mpaka unalala unakuwa unajua kwa Jumatatu umetumia kiasi gani. Ikifika Jumanne do the same. Mpaka wiki inaisha. Wiki ikishaisha utakuwa umejua wiki hii nimetumia fedha kiasi gani. Hiyo itakusaidia jinsi ya kupata hela nyingine na jinsi ya kumuomba Mungu sasa hela. Amina. Haya, sasa kwa mfano hii ya wiki wanaita it's an envelope, weekly envelope. Yaani kwa ukishajua una matumizi yako ya hela unayoyatumia wiki nzima, baada ya pale sasa chukua karatasi yako, andika kwamba mimi wiki hii nimetumia kitu hiki, lakini katika haya matumizi nimetumia wiki kuna dharura. Utahitaji dharura kiasi gani? Amen. Nahitaji dharura, hapa nitataka dharura 20 au 30. Maana kuna vitu vinatokea tu bila kupanga. Labda umetembea gari imepata pancha, mara umeenda hivyo upigwa simu kuna mgonjwa, Mara shuleni umeambiwa daftari la mtoto limeisha au kitabu kunahitajika. Kwa hiyo kuna dharura nyingi ambazo zinatokea. Kwa hiyo ukishajua kiwango chako cha hela ambacho unakitumia kwa wiki au kwa mwezi, sasa tunarudi kwa Mungu. Na tunarudi hivi kwa kuandika. Yaani tusiogope. Mungu ni baba yetu na anatusikiliza. Tunaenda hivi kwa kuandika. Unaambia sasa Mungu, mimi mahitaji yangu nautumia ndani ya mwezi ni haya. Nalipa umeme kiasi fulani, mafuta kiasi fulani, mchango kanisani kama mwezi huu na michango ni kiasi fulani. Vyote unaviorodhesha na dharura emergency ambayo unahitaji ni kiasi fulani. Kwa hiyo unajua labda mimi kwa mwezi labda nahitaji milioni 5 au nahitaji shilingi 50,000 au nahitaji laki, exact amount ambayo unajua. Na hapo ushaweka mpaka dharura, si ndio? Alafu baada ya hapo sasa ndio tunaenda kwa Mungu kumuomba. Naambia Mungu, mtoto wako na mahitaji. Umesema tusisumbukie kesho yetu, acha leo jisumbukie yenyewe. We Mungu unajua tutakula nini, tutavaa nini. Amen. Lakini maisha yangu ya mwezi huu nahitaji milioni 3. Omba hivyo kila siku. Ukiamka asubuhi mwambie Mungu, mwezi huu nahitaji milioni 2. Wiki hii nahitaji 50,000, nahitaji 500,000. Kila siku mkumbushe Mungu. Amen. Kwa sababu kiuhalisia nikienda mimi kumwambia, kwa mfano mimi naenda kwa Mashauri nikimwambia Mashauri naomba hela, swali lake la kwanza ataniuliza unataka kiasi gani? Aweze kukupa tu hela, yani kwamba naomba hela akakugaia tu, lazima. Ndio Mzee Masanja amesema nitampa kutokana na kiwango alichoniomba na mimi wakati huo nina kiasi gani. Sasa kama Mungu amesema, kama maandiko yanasema kama wazazi wenu wanaweza wakawajalia hivi, ile ombeni ya Mathayo 7, wanaweza wakawajalia hivi, si zaidi ya baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo maana Mungu anafanya exactly kama baba wa dunia hii au mtu wa dunia hii anavyofanya. Kwa lazima ujue hela unayoihitaji, ndipo uende ukamwambie Mungu nahitaji hela na nahitaji kiasi fulani. Amen. Kwa hiyo kila siku asubuhi ukiamka, akili yako kabisa inakuwa inajua mimi mwezi huu nahitaji kiasi fulani. So hii mimi nilifanya na niliona matokeo. Niliangalia hela zangu ambazo nazitumia, mahitaji ambayo nilikuwa nahitaji, nikawa naomba kila siku kwamba Mungu nahitaji hela milioni 2, labda milioni 2 na 500,000. Mwezi huu haya ndio mahitaji ambayo nahitaji. Wewe Mungu una njia zako nyingi za kutubariki. Amina. Unaweza ukashangaa kuna mtu wa muda mrefu ulikuwa unamdai hela akakutumia bila kujua, hela ikaingia. Unaweza ukashangaa kazini umeambiwa oya Adela kuna safari, ukapata hela bajie. Unaweza mtu akamwambia tu, ah baba, Mungu ameniambia tu nikubariki, anakutumia hela. Hizo ni njia nyingi sana ambazo Mungu huwa anawapatia watu wake hela, lakini tunatakiwa tujue tunahitaji kiasi gani. Maandiko yanasema hampati kwa sababu hamjui kuomba. Amina. Kwa hiyo lazima tujue, lazima umwambie Mungu mimi nahitaji kiasi fulani. Omba kila siku, omba kila siku, tuomba kila siku. Na ukipata hela sasa, ukaanza kuona sasa unaanza kupata income. Nenda kwenye ile karatasi yako sasa, anza kutiki vitu ambavyo umeelewa eh? Kama umepata shilingi 50,000 na katika mahitaji yako kulikuwa kuna kitu cha shilingi 30,000, kitiki kile kitu kwamba tayari nishaki clear. Amen. Inabakia 20,000, angalia kitu kingine ambacho cha 20,000. Kama unaona hamna kitu kingine tayari iliyobakia, tulia. Endelea, au kama unaweza ukalipa nusu, weka nusu, bakia. Ukipata hela nyingine tena unatiki kwamba hiki tayari. Ukipata nyingine tena unatiki, unamaliza. Yaani mimi mara ya kwanza sikutegemea. Yaani ile list niliyokuwa nayo ilifika mwezi uishe kama na siku kama 3 au 4, nilipata zile hela zote. Nikajikuta nimelipa madeni yangu yote. Titi, nilikuwa nataka hiki na hiki na hiki na hiki, nikalipa nikafanya. Kwa hiyo nikaona kweli hii inafanya kazi. Na hii mimi nilijifunza kutoka tu hewani. Nilijifunza kutoka kwa Kenneth Hagin. Ana kitabu chake, nilikuwa nasoma soma, nikaona hiyo ni moja wapo, kwa sababu na yeye alikuwa ni mchungaji, hela kanisani alikuwa michango hamna, yani hata wakiitisha walikuwa hawapati hela. Sasa Mungu akampa andiko lile kwamba mkitii mtakula mema ya nchi. Amen. Lakini sasa akawa anaona mbona sasa Mungu anatii na kutumikia anafanya nini, lakini kuna kitu kidogo sana kwenye ile scripture alikuwa hafikirii, nadhani ni it was about faith, kama imani, kitu kama hicho. Alikuwa haamini kwenye huo upande kwamba Mungu anaweza akampatia fedha kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mungu akamfundisha, akamwambia sasa unahitaji kiasi gani, andika. Akaandika, akasema afu we asubuhi omba, ombea, afu endelea na shughuli zako. Yaani ombea, endelea na shughuli zako. Na kweli ilipofika ule muda wa kupata hela, alipata siku hiyo alipata hela nyingi kanisani, maana walikuwa wanachangisha kila Jumapili. Siku hiyo alipata hela nyingi kanisani zaidi ya miaka yote ambayo alikuwa anafanya huduma kanisani. Kwa sababu gani? Mungu sasa akaanza kuwatumia washirika. Watu walikuwa washirika sasa Mungu akawa anawaletea nini? Baraka. Mshirika sio kapata kazi, mshirika mwingine sijui kaenda akalipwa hela yake muda mrefu alikuwa juu. Kwa hiyo utoaji kanisani hiyo Jumapili ulikuwa mkubwa sana, na ndio maana yeye akapata fedha nyingi. Amina. Kwa hiyo lazima tuandike, tumuombe Mungu, mwambie Mungu mimi nahitaji kiasi fulani. Tusimwogope. Yaani tunamheshimu Mungu, lakini ikija kwenye swala la kuzungumza naye, kuomba naye, ongea naye kama baba yako unavyoongea na baba yako. Yaani unaamini kabisa mimi nikienda kwa baba nikiomba hela lazima atanigaia, hawezi kuchomoa. Ndio hiyo imani ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Na hivi vitu ni vidogo sana ambavyo sasa shetani huwa anatufunga ufahamu. Yaani tunakuwa tunahisi tukitaka kumwomba Mungu lazima tuombe Mungu mambo makubwa sana. Lakini tunakumbuka kwamba mambo madogo madogo haya ambayo Mungu anatufanyia ndio yanatujenga sana kiimani, maisha yetu ya kila siku. Amina. Kwa hiyo so wangapi watajitahidi kufanya? Tujue tunatumiaje fedha zetu. Ukishajua matumizi yako ya hela, hata utoaji kanisani hautakusumbua. Kwa sababu tayari unajua mimi utoaji, yani mimi ninapata hela hii hii, matumizi yangu ni haya na haya na haya. Kwa hiyo ukipata hela unakuwa kabisa unajua. Ndio maana wenzetu wazungu kwenye swala la budgeting and planning wako vizuri sana. Kwa sababu wao wanajua yani kabisa mimi natumia kiasi fulani. Ikija dharura nitatoa kwenye mfuko wa dharura. Na nikishatoa kwenye mfuko wa dharura mwezi huu, ikija dharura nyingine sitatoa kama imeshatumia. Utabidi isubirie. Na ndio maana unakuwa na discipline kwenye hela zao. Ndio maana unajikuta watu wanapanga hela zao, unajikuta mtu anapanga mpaka miaka 60 100 huko, tayari ana hela ambayo alishaiplan tangia sasa hivi. Lakini sisi tunaishi maisha yetu ya kila siku. Yaani tunapata hela leo tunatumia, tunaona kesho tunafanya nini tunatumia. Kwa hiyo tuanze kujitahidi. Tumuombe Mungu, tuandike mahitaji yetu, tujue mahitaji yetu tunayohitaji, ujue kiasi gani cha hela. Na utajikuta kujishangaa, unajikuta wewe ni tajiri sana. Unaweza kujikuta kwa mwezi unatumia milioni elfu bila kujua. Umeelewa? Matumizi tunayotumia ni mengi sana. Lakini kwa sababu hatuandiki, tunakuwa hatujui. Amina. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kama tutafanya hivyo itakuwa ni vizuri sana, itakuwa ni moja ya njia ya kutusaidia jinsi ya kupata fedha na jinsi ya kuzitumia fedha, na itaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Amen. Sasa juma ile wiki nyingine nilisema kuhusu kutoa kwa kuendelea. Nakumbuka imani bila matendo it's nothing. Yaani kama hatutachukua matendo ya kufanya tunavyofundishwa havina maana. Amina. Kwa hiyo sasa nafikiria kama mtu unahisi kuna kitu ambacho unaweza ukaanza kufanya kidogo kidogo katika nyumba ya Mungu, chochote kile kidogo kidogo ambacho unaweza kwa sababu nitakuwa natoa labda kila Jumapili au kila Jumatatu nitakuwa nafanya. Kama mtu huyo yupo, naomba tu unyooshe mkono, usiseme ni kitu gani. Yaani lazima tuonyeshe, tufanye maamuzi. Ukishafanya maamuzi ndipo Mungu anakusaidia. Amina. Kama mimi nilivyojitia moyo, sikuwa na hela lakini nikamwambia Mungu nitafanya hiki kitu. Na baada ya hapo nikaanza kuona natoa mpaka sasa hivi. Kwa kama kuna mtu mwingine ambaye anaona kuna kitu chochote ambacho labda anafikiria anaweza akataka kufanya au anaweza akafanya kwa ajili ya Mungu, mimi basi nitaomba baba yetu atuombee, kwa sababu hii inakuwa kama tunajiwekea agano kwa Mungu kwamba ili Mungu aje kutusaidia. Na kitu kingine kuhusu agano, Mungu huwa akifanya agano na mtu huwa anafanya Mungu agano na yeye mwenyewe na sio na yule mtu. Mnaelewa hiyo? Kwa mfano mzuri sana ni mfano wa Abraham. Wakati Mungu anafanya agano na Abraham, ule muda ulipofika wa Mungu kwa kuchukua zile vitu ambavyo Mungu alimpa aweke kwa ajili ya sacrifice, Abraham alilala usingizi. Mungu alimweka Abraham kwenye usingizi. Alipokuja kuamka alikuta tayari Mungu ameshakula, ameshachukua zile sadaka alizoziweka. Kwa hiyo sasa pale tunaona Mungu alifanya agano na nani? Mungu anafanya agano na yeye mwenyewe kwa ajili yako, kwa sababu Mungu sio mwanadamu adanganye. Mungu akisema amesema. Kwa hiyo Mungu akifanya agano yeye mwenyewe kwa ajili yako halitavunjika kamwe. Hiyo ndio asili ya Mungu. Mungu ananishangaa. Hiyo mtafute muda msome hiyo covenant ambayo Mungu alifanya na Abraham. Ukiangalia katika Agano Jipya huku hawa mitume wa Yesu, kuna mmoja alielezea vizuri sana kwamba wakati Mungu anafanya agano na Abraham, Abraham aliingia katika usingizi. Kwa hiyo Mungu alifanya agano na Abraham yeye mwenyewe na Abraham. Ndio maana Yesu Kristo alikuja. Ndio maana kila kitu Mungu alichokisema kwa Abraham kilitimia, kwa sababu Mungu alishuka akafanya agano na yeye mwenyewe kwa ajili ya Abraham. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipotakiwa kuja msalabani, Mungu ilibidi aje yeye mwenyewe afe kwa ajili yetu. Umeelewa? Hiyo ndio asili ya Mungu. Kwamba Mungu akifanya kitu na wewe, akiweka agano na wewe, Mungu mwenyewe anafanya yeye mwenyewe kwa ajili yako. Nakumbuka maandiko yanatuambia katika Kumbukumbu la Torati 18, Mungu ndiye anatupatia nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe Mungu ndiye anakupa nguvu upate utajiri uje umtolee. Yeye mwenyewe ndiye anayekupa kama zile talanta 5, 2 na 1, anakupa yeye mwenyewe, wewe unazizalisha, anazichukua. Umeona asili ya Mungu jinsi ilivyo? Kwa hiyo so kama kuna mtu ambaye anaona kuna kitu ambacho anaweza kufanya kabisa, usiseme ni nini, iwe ni siri yako na Mungu. Kwa kama wapo, nitamwomba Baba aje atuombee ili Mungu afanye agano na sisi atusaidie kwenye hicho. Mimi nipo tena. Amen. Mimi nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo tutakuja tu Baba kutuombea alafu.
Tusimame. Bwana asifiwe. Mambo ya fedha yanahitaji maamuzi magumu. Haleluya. Wale watu waliowataja njoo, na leo ameongea mambo serious sana. Pesa need discipline. Wakati mwingine tunawalaumu wazungu, wazungu wagumu, lakini ndio wanaendelea kutusaidia Waafrika sababu ya ugumu wao. Haleluya. Sisi unapata leo naambia hata ndege wa angani wanakula hawanywi, yatajisumbukia ya kesho. Lakini kumbe ufunuo huo ni mkubwa sana. Wangapi wamesikia kitu kipya kwenye maisha yao leo? Mtaenda kuandika bajeti? Halo, wandugu, mtaandika bajeti? Viongozi wa kanisa, Mungu akituuliza bajeti yetu ya mwezi ni shilingi ngapi, tunajua kweli? Hello church leaders. Haya, tuna wachumi humu ndani, tuna ma-economists, tuna ma-treasurer, tuna ma-accountants, tuna ma-professor. Hebu kaeni chini mtendee kazi hili somo. Amen. Ili tukimwomba Mungu nipe hela. Kwa mfano Mungu akikwambia wiki hii nikupe shilingi ngapi? Hatuna majibu. Haya, nasubiri kama kuna mwingine anataka kuweka ahadi na Mungu kwamba atafanya kitu fulani, hata kama ni kidogo, lakini kwa kuendelea. Ni siri yako, ni siri yako. Unaweza ukaamua kufanya direct kwa Mungu au direct kwa mtumishi wake au direct kwenye huduma fulani, na itakuwa ya baraka sana. Amina. Inueni mikono niombe.
Baba, umesema katika neno lako Zaburi ya 50, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Mtumishi wako amenena kwamba tukiingia agano na wewe, wewe mwenyewe unatupa nguvu ya kulitekeleza, na katika hayo unajipatia utukufu. Watu hao wamenyosha mikono yao juu, wanaingia agano na wewe leo kufanya vitu kwa ajili ya ufalme, na Bwana utawapa nguvu za kutekeleza katika jina la Yesu. Naomba neema na kibali kiwe juu yao. Kazi yako si mzigo, maana inajengwa na mahusiano, na kwa mahusiano yao na wewe Mungu, hiyo sadaka wanaoweka agano leo hawataikosa, haitapungua, kwa sababu hawafanyi kwa maonyesho, bali kwa ajili ya kukujaribu na kuthibitisha uaminifu wako ambao hauna maswali. Baba, ukawatunze wakifanya kwenye ufalme wako, ufanye kwenye maisha yao, wakifanya kwenye huduma, ufanye kwenye nyumba zao, ili waone kwamba Mungu wewe ni sawasawa na kile unachokisema kwenye neno lako. Neema hiyo iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo nawaombea, amen. God bless you so much. Asante, pigie makofi tena Mwalimu Chia. Basi tuchukue sadaka zetu tutoe kwa ajili ya ibada hii.